Bado sijasikia. ACT Wazalendo! Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa makamu mwenyekiti wa chama chetu, Mheshimiwa kaimu naibu katibu mkuu, itifaki imezingatiwa. Wakidundo mupo? Wakiapaka mupo? Wamavuika je? Asanteni sana. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, kazi niliyopewa hapa leo ni kutoa darsa au elimu ya wapiga kura. Lakini nikiangalia kumbukumbu za chaguzi zilizopita, sio kwamba kuna haja hiyo, kwa sababu uchaguzi wa 2015 ambapo wapiga kura wa jimbo la Mtambwe walikuwa 7,776, kura zilizoharibika ni 74, ni asilimia 0.9. Je, kuna haja ya darsa hapo? Juzi tulipopiga kura ya maoni tulikuwa wanachama karibu 400, ziliharibika kura 6 tuko bahati mbaya. Kuna haja ya darasa ndefu hapo? Watu wa Mtambwe ni wataalamu wa kupiga kura. Mheshimiwa Makamo, sasa kwa miongo karibu 6 kuanzia 1995 hadi 2020 CCM wanapoteza deposit katika jimbo hili. Je, kuna haja ya kutoa darsa kubwa ya kupiga kura katika jimbo la Mtambwe? Mimi ninachokiona kwa CCM katika jimbo hili ni kwamba wanatafuta namna angalau ya kufikia 10% wasipoteze deposit. Lakini hii wasahau kabisa. Kazi itakuwa ndio ile ile 3% na 4% ambayo wanaipata kila awamu ya uchaguzi. Mheshimiwa Makamo na viongozi, nadhani cha kufanya hapa nitumie muda mfupi kutoa tahadhari ambazo mara nyingi huwa zinatokea zinapofanyika chaguzi. Kwanza, katika hii juhudi ya CCM kutaka wapate angalau 10%, basi huwa kuna mambo wanayafanya. Sasa naomba niyaseme machache ili wanachama wetu, wapenzi wetu na wapiga kura wa Mtambwe wayajue, ili tarehe 28 wakienda katika kituo cha kupiga kura wawe na uangalifu sana. La kwanza, katika juhudi hii ya watu hawa wa CCM kutaka kuongeza asilimia yao, hutumia kile kipengele ambacho kinasema mpiga kura asiyeweza kupiga kura asaidiwe. Sasa hapa tuwe na hadhari sana. Kwa vipi tuwe na hadhari? Ni kwamba sheria ya uchaguzi ya Zanzibar inaeleza waziwazi ni mtu gani ambaye anapaswa kumsaidia mpiga kura ambaye hawezi kupiga kura mwenyewe. Anasaidiwa na mtu wake wa karibu, kama ni mwanamke ni mumewe, au kama ni mume ni mkewe, au mtoto au ndugu, dada, kaka na wengine wa karibu, au mtu mwingine yote ambaye mpiga kura asiweza kupiga kura atamuomba ili aweze kumpigia kura. Tusije tukaruhusu watu ambao hatuwajui, watu wetu ambao hawawezi kupiga kura wakapigiwa kura na watu hao. Wakiwapigia kura basi watawadhulumu, kwa maana ya kwamba watatia kura kwa upande ambao wanaotaka wao. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili tuliloliona katika chaguzi nyingi ni kwamba kura inaweza kuharibika. Kura inaweza kuharibika kwa namna mbili. Unaweza kuiharibu mwenyewe mpiga kura, au kwa makusudi mtendaji wa tume ya uchaguzi ambao wengi si waaminifu, basi pia anaweza kuiharibu. Kwa namna gani? Tuangalie sana tunapoingia katika vituo vya kupiga kura, tuwaangalie wale wanaokata karatasi za kura, mkononi wasiwe na kalamu, kwa sababu unapotaka kukata kura huhitaji kisu wala huhitaji kalamu. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu imetokea katika chaguzi zilizopita kwamba kwa makusudi wanaziharibu kura zile, ili wakati wa kuhesabu zikionekana na michoro zinaambiwa kura hiyo imeharibika. Lakini nimesema ni namna mbili kura inaweza kuharibika. Wewe mwenyewe kwa sababu ya furaha tu kwamba unampenda sana mgombea wako Mohamed, ukampigia kura, lakini kwa sababu vile visanduku au viboksi vilivyowekwa chini ya zile picha za mgombea zimekaribiana, ukiiweka alama ya ndio alafu ukaitia mkia mrefu ikaingia ule mkia kwa kiboksi cha mgombea mwingine, kura hiyo itaambiwa imeharibika. Sasa hapa tuwe waangalifu, tukitia alama yetu ya ndio iwe ya kiasi, isitoke nje ya lile boksi lenyewe. Hilo jingine. Jambo la mwisho kuhusu angalizo ni suala la kura iliyokataliwa. Kuna maneno haya ambayo huwa yanatumika katika kura iliyoharibika, kura iliyokataliwa. Kura iliyokataliwa ni kura gani? Ni kura ambayo haina muhuri wa tume ya uchaguzi. Na hii inagundulikana wakati gani? Wakati wa kuhesabu kura. Kwa makusudi, watendaji wa tume ambao wengine si waaminifu wanaweza kukupa karatasi ya kura ambayo haina muhuri, na muhuri wa tume ya uchaguzi hugongwa nyuma ya ile karatasi ya kura. Msimamizi wa uchaguzi wakati wa kuhesabu kura akiona kura ambayo haina muhuri nyuma, anasema hiyo ni miongoni mwa kura iliyokataliwa na haitohesabiwa. Tuwe waangalifu kuangalia kwamba kura zetu zote, ukisha kukatiwa tu igeuze nyuma uiangalie kwamba imepigwa muhuri, na hiyo itakuwa ni kura halali. Jambo jingine ni suala letu la karatasi ya mfano ya kupigia kura. Bahati mbaya nimesahau pale, lakini ni rahisi tu kwa sababu watu wetu wamepita katika majumba kuwafahamisha, na tutaendelea kupita kwamba kuna wagombea wanne, lakini mgombea wa kwanza ukiiweka ile karatasi yetu ya kura, huyu wa kwanza mkono wa kushoto huku ndiye mgombea wa ACT Wazalendo, ndiye huyo mgombea umeambiwa kwamba ana kiwango, ni mhadhiri wa chuo kikuu. Huyo mtilie kura yako ya ndio, tena uitie ipasavyo, isizidi ule mkia kama nilivyokuambia, ikaingia katika mgombea mwingine ikaitwa kura iliyoharibika. Suala jingine ni suala la kupeana tahadhari tu kwamba tunazipenda sana sare zetu za chama na tunataka tuzivae kila pahala, lakini siku ya uchaguzi kwa mujibu wa sheria ya uchaguzi ni kwamba haturuhusiwi kuvaa sare za chama.
Sasa tuangalie tusije tukapata tabu, kwa sababu unaweza ukatoka na sare yako ya chama na ikawa kituo kiko mbali kidogo, alafu ukaambiwa kwamba uende kubadilisha au ukawa na mashaka mengine yote. Kwa hivyo hili tunapeana tahadhari, tusivae sare ya chama siku ya uchaguzi. Tumeambiwa hapa na mshairi, siku ya mwizi ni ngapi? Siku za mwizi ni ngapi? Na siku za mwizi huyu ni tarehe ngapi? Siku za mwizi huyu ni tarehe 28. Na waomba sana tarehe 28 nyote mjitokeze kwenda kupiga kura, mumpigie kura Mohamed Ali Suleiman, mgombea wa ACT. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo!